Inawezekana we ni moja kati ya watu ambao umekutana na hii picha hii hapa ya kutisha ambayo imepostiwa na Zuchu kutokea WCB na ikawa inakutisha sana juu ya kitu ambacho ameweza pia kutusogezea dhuhura kupitia kwenye smartphone zetu saa hii hapa. Sasa hii hapa unaitizama ni Hot Chamber na mimi niko hapa pia kukufahamisha juu ya story hii hapa ambayo inamhusisha Zuchu na kutupostia picha ambayo kiukweli watu wengi nimeona kama inawatisha hivi, cause wengi mmekuwa mfuatilii pia vitu, mkiona picha tu mnadropisha matusi hapo chini kwa sababu hamuelewi na msomi kabisa title ambazo zinakuwa zinaandikwa kupitia picha hizo hapo. Sasa hii hapa unaitizama ni Hot Chamber. Yani shout out kibao pia kwa kwe mwanangu ambaye umekuwa unaitizama TV yako mara zote kutokea sehemu yote ambapo unatupata sasa hivi. Kama ni ndani ya TZA Tanzania, shout out pia kibao kwako, lakini pia kama ni nje ya TZ Tanzania, mimi nafurahi pia vile ambavyo unafanya kwa karibu na TV yako hii hapa. Asa kumbe nini? Sawa, Zuchu leo mapema tu ametutoa mawenge kidogo kupitia clip, kupitia picha hii hapa ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. And mimi nikajua tu kwamba niko na ndugu zangu huku Hot Chamber ambao huenda pia picha hii imewachanganya sana, kwa sababu kuna watu mlikuwa mnaichukulia kama ni maiti fulani imepostiwa hivi, wengine naona mmefika mbali kabisa mkaanza kusema we mtoto mbona unajichukulia kifo? That's why nimesema hivi kwamba mko raia ambao huwa hamsomi kabisa zile caption ambazo zinaandikwa chini ya picha hizi hapa. Ndio maana mnakuwaga mna doubt sana na mnatoa maneno yenu. Ni msingi ama ni kitu kizuri kusoma kitu before hujatoa maneno yako au hujaamua kutukana. Leo Zuchu ametoa hii picha kama utani tu, lakini pia alitamani mfahamu kwamba chumba chake ambacho analala sasa hivi kiko na bonge moja la AC ya kwenda ambayo inampa upepo mzuri, so ilitakuwa mjue hivyo. Sasa wabongo sasa, so kesi nikurudishe kwenye story, halafu zeni nitatamani kuona pia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down. Hiyo inaitwa comment, click zeni twende sawa, wakati unaendelea pia kuitizama TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Sasa ni kutoe wenge kidogo ambalo huenda umeamka nalo leo baada ya kuona hiyo picha ambayo ameiposti Zuchu na kuanza kufikiria vile vitu ambavyo ulikuwa unaona inawezekana anamaanisha hivyo. Ni kwamba IC, unaifahamu IC, ile ambayo inatoa upepo fulani wa kwenda, yani si tunaelewa hizi mambo hizi hapa hivi, zile feni inakuwaga hazitoi kipupwe, kuna kitu kinatagwa kipupwe, yani ka upepo fulani hivi unakuwa na ka feel. Kuna nyumba ambazo ziko na AC, lakini pia kuna nyumba ambazo ziko na feni tu, au vipi? Hivi ni tuga AC hivyo yani hizi mambo hizi kati ya hizi mambo. Sasa Zuchu bwana sasa hivi anakula kipupo kizuri tu ambacho kinapulizwa au kwenye nyumba yake sasa hivi yuko na air condition fulani hivi nzuri, kijibaridi cha kwenda mle ndani kinapuliza. Moja kati ya jina ambalo huwa linanifanya nikizungumza washikaji zangu wanacheka basi ni hili hapa, inanichanganyaga sana AC, sawa bwana, hizi hapa AC. Sasa ziwaga zinatoa kiji upepo fulani hivi. Kwa wale wenye vifua vibovu nafikiri huaga ikipuliza sana utaona analalamika vifua na vitu kama hizo hapo. Sasa huaga zina baridi moja kali sana. Hii ndiyo sababu ya Zuchu kuposti alichoposti na akaandika hivi kwamba sasa hivi kwake kuna kipupo kizito, kwamba hii hapa AC ya chumbani kwake iko na upepo fulani mzito, yani ubaridi umezidi. Akasema naweza kufa muda wote jamani, sio kwa kibaridi hiki kwenye AC ya chumbani kwangu vile ambavyo inapuliza, unajua zile. Sasa nimeona pia wabongo umetoa mapovu kwamba wewe Zuchu bana, sema lengo lako litakatufahamu tu kwamba nyumba unayoishi iko na hii hapo AC, cause hii hapa ni moja kati ya kitu ambacho nimegundua ukiwa nayo ndani kwako unaonekana kama wewe ni moja kati ya wale watu ambao wanaishi good life fulani hivi, unajua zile yani unaonekana kama hunaga shida kabisa. That's why nimeuliza pia hivi yale mapanga boy yale mapanga boy kwa ndugu zetu kule huaga hayatoi kipupo kweli huko ndugu zangu? Mnaweza kuzungumza pia na mimi kupitia press ya maoni hapo down saa hii hapa, ukanambia pia kuhusiana na mapanga boy kama hayakupi ile vibe kama ambavyo amezungumza Zuchu. Yeye amesema hivyo kwamba Hapo ni moja kati ya kitu ambacho muda wowote mnaweza mkasikia amefariki kutokana na hichi kipupwe. Sasa akaiposti hii picha akatoa mfano kwamba baridi ambalo anapata chumbani kwake linafanania na huyu hapo mzungu ambaye yeye amemposti akiwa na hicho kijibaridi, yani kodi ile ya mwisho kabisa, au vipi vipi. So hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya Zuhura kutupostia huyu mzungu ambaye yupo kama maiti maiti hivi. So case mimi wanangu ambao mmesema mbona tupostia maiti, si waraumu. Tatizo lenu moja tu, hamkusoma kile kitu ambacho yeye alikuwa ameandika pale chini. Hapo ndipo matatizo yanapoanzia, lakini alikuwa hana maana hiyo. Yanamaanisha hiko ndio kitu ambacho anakutana nacho chumbani kwake, yani kipupwe kipupweni au vipi? Wanangu wa Mapanga Boy, nimesema tuzungumze sasa hivi, tunajijua. Ukilala usiku unasikia kitu kinalia juu ka helicopter hivi. Mimi naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber. See you next time. Niko na vibe pia la kutoa. Dropisha hapo down maoni yako, twende sawa.